Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Tumepoteza Champions League, hatuwezi kupoteza ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo concentration yetu ni ligi kuu ya Tanzania ambayo hatuna shaka yote tutachukua kikombe. Ni time tu lini tutakabidhiwa kombe. Kwa hiyo na timu inaondoka leo kurejea jijini Dar es Salaam tayari kwa safari ya kwenda Bukoba, ambapo tunacheza siku ya Jumamosi.
Haji, ukiangalia kwamba Simba ilivyocheza kipindi cha kwanza ilikuwa tofauti, na unaweza kudhani uchovu ama muda waliocheza.
Yes, inawezekana labda unajua mechi ya mchana jua saa 8 nao ni kali sana. Lazima ilikuwa kidogo imewapa tabu wachezaji wetu, lakini all in all mwisho wa siku tumepata matokeo na CoastalUnion ni timu nzuri, wamecheza vizuri, lakini wamekutana na timu ambayo ina uzoefu sana. Sisi tuna uzoefu mzee, tumetoka kucheza mechi mikubwa kama 12 hivi. Kwa hiyo kucheza na Coast na kupata matokeo yao kwao ni sadaka lao, wamejitahidi sana. Tunashukuru.
Waambie watu wa Bukoba sasa Simba inaelekea huko, unawaambia nini?
Washabiki wetu watusubiri kwa hamu, tunakuja jaja muda mrefu, kwa hiyo watupokee, tutaingia hapo kwa Alhamis na siku ya Ijumaa tutakuwa hapo jijini Bukoba, mjini Bukoba. Kwa hiyo wasubiri kwa hamu, tutakuja na uwanja pale mzuri, tofauti ya uwanja kidogo Mkwakwani. Bukoba ni nyasi bandia. Kwa hiyo sio kwamba tutapata ushindi tu, lakini tutawapa na burudani, kwa sababu Simba it's all about entertainment.
Asante sana, huyu ni Haji Manara. Hassan Tefezi, ndugu yangu mshabiki, mzee wa Raha Leo, unazungumzaje mtanange wa leo?
Mimi hapa niko na pamoja meneja yangu Eliza Chawinga NMB, tunashangilia kabisa ushindi wa leo na tuko vizuri na tuna shangwe kubwa sana na tunangoja huko Kagera.
Ya Simba wametupa raha hapa Tanga. Mimi ni mwenyeji wa Tanga, mimi nafanya kazi Tanga, lakini mimi ni mshabiki wa Simba namba 1. Simba wamenipa raha, nashukuru sana. Tunawakaribisha wana Kagera, tunakuja kwenu, lakini habari yetu mtaiona.
Asante sana Asha Baraka, mmoja kati ya viongozi wa timu ya Simba, ameambatana timu hii kutoka Dar es Salaam na najua una furaha nyingi sana.
Tunashukuru tumeweza kushinda 2-1, tunaelekea kwenye ubingwa. Si lengo letu la bodi ya wakurugenzi wa Simba ni kutoa ubingwa. Kwa hiyo tumepoteza kwenye kombe la Afrika, tunasogea kwenye kutaka kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ndio lengo letu kubwa.
Na utaambatana kwenda Bukoba?
Usijali, tunakwenda, tutazunguka tu mpaka Simba kieleweke, mpaka tutoe ubingwa. Kwa hiyo wanachama wa Simba wasio na wasiwasi, mechi ni ngumu, tuna viporwa vingi, lakini tutajitahidi na wachezaji wanajitahidi, wachezaji lengo lao kubwa ni kushinda na uongozi lengo lao kubwa ni kutoa ubingwa.
Asante sana, ni Asha Baraka huyo ambaye tuko naye hapa katika kuweza kuzungumzia na kuweza kuyafahamu yale yote. Kumbuka kwamba baada ya mtanange huu tutakuwa kule jijini Dar es Salaam katika michuano ile ya AFCON